Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, ebana, I hope tuko uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena ambayo na kubless kwa exclusive interview. In case kwamba ulikuwa umemiss Mr. Pimbi, unatamani kusikia nini ambacho Mr. Pimbi atazungumza kulingana na drama ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, basi Mr. Pimbi huyu hapa tunapiga naye story. Mr. Pimbi, mimi nataka nianzie hapa. Huu ndo mwaka 2024. Miezi ya mwanzo kabisa hii hapa, au sio? Mahusiano kwa mwaka huu wewe unayapa nafasi asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Mimi mahusiano kwenye maisha yangu yana asilimia kubwa sana kwa sababu nipo kwenye ndoa. Kwa hiyo hakuna namna ya kuyakwepa mahusiano. Labda mwanamke aamue kwamba bana mimi na wewe basi tena. Kwa hiyo mimi kwenye mahusiano nipo na yanayapa asilimia kubwa kwa sababu yamekuwa ni sehemu ya familia yangu.
Sawa. Mr. Pimbi, tunaheshimu faragha yako na tunaheshimu ndoa yako. Sitaki sana niingie huko ndani, lakini nataka tuzungumzie kipindi ambacho Mr. Pimbi bado hujaanza kuishi na shemeji, kipindi kile ambacho tunatafuta tafuta. Wanaume tuna tabia nyingi sana, unabonyeze unabonyeze hadi unapata tunda lililokuwa sahihi. Ushaimwibia mshikaji wako demu ama ushai date na mwanamke wa mshikaji wako ama ex wa mshikaji wako?
Iliwahi kutokea. Iliwahi kutokea. Nishawahi kudate na demu wa mshikaji wangu. Hii ishawahi kutokea. Ilishawahi kunitokea na nikafanya hivyo.
Baada ya hapo kuja kuachana yule mwanamke, kujilaumu kwamba maybe labda nimekuwa snitch kwa jamaa yangu, maybe labda ningekaza tu ushikaji uendelee. Naamini hata sidhani kama ushikaji uliendelea. Au kujilaumu hata kwa nafasi moja hivi.
Ushikaji haukuendelea, lakini baada ya kuachana na yule mwanamke ushikaji uliendelea kwa sababu all in all nilikiri kwa mshikaji na nikamwambia bana ni kosa, nimefanya kosa. Basi. Kwa hiyo maisha yakaendelea.
Mambo ni mengi au sio? Tuzungumze kiutu uzima au sio? Ukikutana washikaji wawili ambao ni marafiki, lakini mmoja kati yao ameamua kutembea na ex wa mwenzie. Watu kama hao watu wawili ukikutana nao, ama ukikutana na huyu ambaye ameamua kutembea na ex wa mwenzie, ni kitu gani ambacho utamwambia Mr. Pimbi kumjenga?
Nitawaambia tu kitu kimoja kwamba mahusiano hutengeneza vita. Vita ya kudumu na vita mbaya. Na mahusiano hupelekea vita ya kifamilia. Umeelewa? Kwa hiyo mahusiano, moja ya vitu ambavyo vinapaswa kuogopa sana katika jamii basi ni mahusiano. Kwa sababu huwa vinatengeneza uhasama, mauaji huwa yanatokea, vita za kifamilia huwa zinatokea kwa sababu ya makosa ya kimahusiano. Kwa hiyo hivi vitu huwa vinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi ikitokea nimekutana na wana ni wana alafu wanaibiana, nitawaonea huruma sana. Nitawaonea huruma sana. Nitazungumza nao ili kuwaepusha.
Okay, moja ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya Poshy Queen, Harmonize pamoja na DJ7. Hata ukiingia kwenye Insta story ya DJ7 kuna namna fulani hivi anatupa vijembe kwamba mshikaji anajifanya kama anakushauri sana kuhusiana na mahusiano yako, kumbe ndo ambaye anamkula bebe wako, au sio? Na tumeona ukaribu wa Harmonize pamoja na Poshy Queen, picha kama hizo hapo nini, watu kahusanisha kwamba maybe Harmonize ana date na Poshy Queen. Hebu tumwambie Tony Harmonize katika hizo busara ambazo mwanzo ulikuwa unaziongea hapo. Hebu tumwambie Tony Harmonize.
Kwanza tuna uhakika kiasi gani kwamba Harmonize anadate na Poshy Queen? Bado vithibitisho havipo. Na je, huyo aliyesema kwamba Harmonize anadate, huyo DJ7, kwamba Harmonize anadate na Poshy Queen, kwa nini anakuja akisema kipindi ambacho labda yuko yeye yuko mbioni kuacha kufanya kazi na Harmonize? Kwa nini hajasema mwanzo wakati anafanya kazi na Harmonize? Kwa nini hajalalamika tangu mwanzo? Yaani anasubiria kipindi ambacho yeye labda anahisi hizi sio nyakati tena za kufanya kazi na Harmonize ndo anaongea. Mi watu hawa mimi siwafagiliagi. Kwa sababu kama Harmonize alikuwa na date na huyo Poshy Queen, unafahamu muda mrefu, kwa nini hujalalamika kwenye mitandao ya kijamii na kwa jamii kwa ujumla kama unavyolalamika sasa, mpaka unasubiri kipindi ambacho wewe unaacha kufanya kazi na Harmonize ama haupo karibu na Harmonize ndio unazungumza? Why huyu mtu hajazungumza before?
Mr. Pimbi, mbona uliongea vizuri sana hapa? Limekuja swala la Harmonize, mbona kama unamtetea?
Sitetei, nazungumza uhalisia.
Kitu ninachokizungumza hata mashabiki na wadau wanaosikiliza watanielewa vizuri. Inawezekana ni kweli. Inawezekana tuchukulie ni kweli. Lakini tuna swali la kujiuliza, kwa nini DJ7 hajawahi kuzungumza hichi kitu before? Amesubiria muda ambao yeye hayuko sawa na Harmonize na hafanyi tena kazi na Harmonize, ndo anakuja kuzungumza hivi vitu. Why? Tuchukulie tu ni kweli, lakini tujiulize hilo swali. Kwa nini? Harmonize nimekaa naye kwa muda mfupi sana. He's very smart. Very very smart. Lakini background ya Harmonize umeshakusikia ameiba demu wa mtu? Background ya Harmonize.
Mbona kama Hamisa pia kuna tetesi kwamba kama alipita pale.
Sasa hiyo si baadaye, baada kwa yeye afanye tena kazi na Diamond na Hamisa tena hayupo karibu na Diamond. Kupita naye ni sawa, ni halali. Sasa wewe ulikuwa bosi wangu, mimi sio wewe, sio tena bosi wangu. Yule uliyezaa naye analeta shobo, na muda huo mimi na wewe hatuko karibu. Ni mahasimu. Napita naye vizuri tu.
Na hii inahusanisha kwamba Harmonize hii maybe ndo tabia yake, na ndio maana hata akaona kwamba akatembeza akamtembezea pale nani Posh Queen akiwa anajua kabisa kwamba ni mtu wa DJ7.
Sio kweli bana. Sio kweli. Mimi nakataa. Ujumbe wa Harmonize huu hapa. Mimi nataka nisome watu wasikie. Huu hapa. Harmonize anasema, unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini najali sana. Tena hasa linapokuja swala la familia. 7 amemtaja hapo DJ7, kaika 7 ni zaidi ya rafiki yangu. Achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa, tumekuwa tunaishi kama ndugu, kushauriana, kusaidiana pale panapopata changamoto yoyote, huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kuelezea. Naamini hili nalo litapita. Love you words, changamoto, kupishana maneno kupo kwa kila mtu. Ni vile tu hii ni mara ya kwanza kwetu. Hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi share na ndugu yangu. Harmonize anasema hata niwe na tamaa.
Watu wanakuambia ukimpa nafasi mgoni kujitetea unamhurumia hata kumpiga kofi. Mgoni hapo anajitetea.
Hamna. Wewe umethibitisha vipi? Au huyo DJ7 amethibitisha vipi? Basi tuonyeshe message alizofumania. Maana kuongea tu unaweza kukuta kwa sababu hafanyi naye kazi, anatafuta booster huyo DJ7. Sifanyi tena kazi na mtu mkubwa. Sio talk of the town tena sasa. Kwa hiyo anatafuta booster. Wote unalichukuliaje hilo? Kwamba sasa inawezekana DJ7 anatafuta booster kwa
Kwa nini atafute booster kwa jambo baya? Kwa nini asitafute booster kwa jambo zuri? Kwa sababu Harmonize hata ukimgusa kwa jambo zuri lazima uondoke.
Ulisha kumuona Posh Queen anampost DJ7?
DJ7 alivaa t-shirt na picha ya Posh Queen.
Sawa. Ulisha kumuona nani Posh Queen anampost DJ7?
Kama hajamposti inamaanisha nini sasa?
Hamuelewi. Na kama ilitokea ni bahati mbaya tu. Posh Queen hamuelewi DJ7. Sasa demu anayekuelewa anaachaje kukuposti? Miaka yote hiyo demu aache kukuposti. Mimi pia naamini Posh Queen kwa sasa hivi, sio kwa sasa hivi, na muda mrefu hayuko kimahusiano na DJ7. Na kama ilitokea ni bahati mbaya. Posh Queen kuwa na DJ7, kama ilitokea ni bahati mbaya. Nakwambia mimi Mr. Pimbi, chukua hiyo, ondoka nayo.
Kuku iliingia kwenye mlango wa jirani.
Hey, ni kuku tu katika kuhangaika hangaika kutaga yai limekaribia, akaingia mlango wa jirani. Hamna kitu chochote.
Tunazungumziaje hii kauli ya Baba Levo aliyosema kwamba aliwakuta Harmonize pamoja na Posh Queen maeneo mengi tu ambayo mikao yao ilikuwa inaonyesha kwamba hawa ni watu ambao wako kwenye mahusiano na wanazaga mwana.
Sasa ndo wale wale tena. Yaani unategemea Baba Levo amzungumzie vizuri Harmonize? Baba Levo ambaye ni chawa wa Diamond aje akae amzungumzie vizuri Harmonize? Baba Levo ni mtu ambaye anasubiri hapa kuna mwanya, Harmonize kajikanyaga kafanya vibaya, anapiga msumari.
Yeah.
Hey, neno linalotoka kwa Baba Levo kwenda kwa Harmonize usilizingatie.
Watu watauliza kama Harmonize ni mtu ambaye ana busara, kwa nini anakuwa na ukaribu pengine hata na ushikaji na ex wa rafiki yake? Haoni kama rafiki yake atajisikia vibaya?
Sasa mtu kuwa karibu na shemeji yako kuna ubaya gani?
Tumeshaachana sasa, wewe unakuwa na ukaribu naye wa nini?
Sasa kama tuna ukaribu wa kikazi, Kama mmeshaachana basi wana ukaribu wa kikazi. Kwa hata kazi wasifanye. Poshy Queen si video queen yule.
Ndio nampeleka hadi kwenye mbuga za wanyama.
Peleka mbuga za wanyama akaangalie huko atalii vizuri, arudi mjini, awe amesafisha macho.
Okay. Mr. Pimbi, tuchukulie wewe sasa ndio uko kwenye nafasi ya DJ7. Wewe ndio DJ7, unaona mapicha picha haya hapa. Aliyekuwa mpenzi wako anaonekana na rafiki yako, bata nyingi sana, mapicha picha uyaelewi. Ukiwa katika nafasi ya DJ7 unaweza lipi ukazungumza?
Nafanya kama alichofanya Rayvanny. Rayvanny aliacha, hakutaka maneno yazungumze, aliposti tu picha. Sasa DJ7 aposti picha au voice note au message zozote au kithibitisho chochote ambacho kimethibitisha kwamba Harmonize alimkula nani Poshy Queen, atupe kithibitisho.
Bila hivyo
Hatumuelewi, anatafuta kiki tu DJ7. Kashaona ameacha, hafanyi tena kazi na mtu mkubwa DJ7. Harmonize ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kama hafanyi kazi tena na Harmonize ambaye ni mtu mkubwa, kinachofuata ni nini? Anatafuta kiki ili na wale wengine basi wamuone apate ajira. Mimi nahisi DJ7 tension yake iko kwenye ajira, sio kwenye uhalisia anachokizungumza.
Hivi unafikiri kwa nini watu wote ambao wanaondoka kwa Harmonize ambao wanafanya naye kazi kunakuwa na misuguano misuguano na maneno maneno? Maybe Harmonize sio mtu lili.
Ni watu wote. Diamond alifanya kazi na Kifesi, Kifesi akaondoka, msuguano maneno ukawepo. Diamond alifanya kazi na Rich Mavoko akaondoka, msuguano ukawepo. Diamond alifanya kazi na Rayvanny akaondoka, msuguano ukawepo. Diamond alifanya kazi na huyo huyo Harmonize akaondoka, msuguano ukawepo. Kwa hiyo hakuna sehemu mtu atakaa aondoke msuguano ukosekane. Ni sawa sana mke na mume. Wakiachana unategemea huyu mke akaongee vipi kwa marafiki zake na ndugu zake? Sasa tasema yule mwanaume hafai hata kama alikuwa anafaa. Hali kadhalika kwa mwanaume naye atasema mwanamke hafai, kumbe alikuwa anafaa.